Chuana na RS Berkane. Simba naanza ugenini kaka. Hilo kwao inaleta advantage gani?
Ya bonge moja la advantage. Mara nyingi unajua Afrika mara nyingi mtu anashinda kwake, anashinda nyumbani. Fuatilia tu matokeo mengi, ni mara chache sana nadra kuona mtu anashinda away. Lakini approach ya kwanza unapoenda kucheza away, lengo lako ni kuhakikisha kwamba haufungwi magoli mengi. Yaani ikiwezekana upate sare. Na tukifanya research ya kuangalia mechi ambazo mnyama alikuwa anacheza away, alikuwa anajilinda zaidi kuliko kushambulia. Ushanifahamu? Kwa hiyo hiyo mechi inampa advantage Simba. Kwanza anaanzia away, anacheza na timu bora Berkane. Ukiangalia current performance kati ya Berkane na Simba, unaona jamaa wako far better. Wametangaza ubingwa mwezi wa tatu. That is not easy. Unaelewa? Unacheza ligi ambayo ina Raja Casablanca, ina Wydad, ina FAR Rabat na timu nyingine kama hizo. Then unafanikiwa kutangaza ubingwa mwezi wa tatu. Unaona namna ambavyo jamaa wako better kuliko Simba, si ndio? Lakini advantage kubwa ambayo mnyama anaipata ni kwamba anaenda away. Manake nini? Ukicheza away, ukiconcede, una uwezo wa kuja nyumbani ukabadilisha matokeo. Ingawa wakati mwingine pia ni ngumu, lakini unapata picha kwamba okay, nimecheza away, nimepata na nimeondoka na mtaji huu, naweza kwenda nyumbani kuandaa mazingira rafiki na home ground advantage na mashabiki na kila kitu, na uwezo wa kutana hapo. Nitakutolea mfano mzuri tu. Simba alicheza na Al Masry kule away, alipoteza goli 2, si ndio? Alipokuja nyumbani nini kilifanyika? Alirejesha zile goli 2, akaenda kwenye changamoto ya mikwaju penalty, akashinda mechi, si ndio? Kwa nini aliconcede away hapa nyumbani akaja kufanya comeback? Sijui unaelewa? Maana yake ni kwamba mechi ya awali angeanzia hapa nyumbani akaenda kumalizia kule, huenda kile ambacho amekipata hapa asingekipata kule. Na ndio maana kule alifungwa, hapa nyumbani akaja kufanyaje? Akashinda. Mechi dhidi ya Stellenbosch kwenye hatua ya nusu finali alishinda nyumbani, alienda away akatoa sare. Unaelewa approach za kucheza away eh? Kwa hiyo anachokihitaji yeye away ni kwenda kuzuia. Ni kwenda kuzuia, si ndio? Akija nyumbani anajua namna gani anaweza akambeat then akapata matokeo safi.
Noma sana. Labda ulizungumzia kwamba RS Berkane ni moja kati ya klabu bora na wameshatangaza nani ubingwa wa kwao yes, mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Lakini pia Simba ambao wako nafasi ya pili kwa ligi ya NBC Premier League. RS Berkane pengine labda ukiwa labda ni kocha Fadlu Davids, labda bunduki zake ambazo zinampa matokeo au zinaweza zikafanya matokeo yakaja in positive way kwao ni zipi?
Kwa upande wa Simba, unajua first 11 ya Simba inajulikana eh? Kwenye eneo la backline utakutana na Che Malone Fondoh. No, Che Malone Fondoh sasa hivi ana in and out, alafu bado hajawa fit 100%. Umeona namna ambavyo wale walikuwa wanacheza. Makosa ambayo alikuwa anafanya, kama unacheza na timu ambayo ina quality kama Berkane, easily unaadhibiwa. Unaelewa? Kwa hiyo now I'm sure 100% kwenye hiyo mechi nitamuona Abdulrazak Hamza atacheza na Chamu pale, kwa sababu kwenye mechi zote ambazo Chamu aliaminiwa amecheza perfect. Hakuna mechi ambayo unaweza kukaa kusema Chamu ali underperform. Kwenye eneo la fullback unaelewa utakutana na Zimbo, utakutana na Kapombe. Kwenye eneo la midfield uhitaji mjadala zaidi. Unakutana na Fabrice Ngoma pamoja na Kagoma. Juu yake atacheza Ahoua. Mbele I'm sure 100% Mukwala atacheza. Kwenye eneo la wingo unamhitaji Mpanzu, unamhitaji Kibu Denis. Hiko ndo kikosi ambacho Simba kinampa matokeo na ndo kikosi ambacho ataenda nacho. Pengine akienda away pia hata akitaka kufanya rotation, unaangalia nyuma nani ataenda, ana huo uwezo mkubwa wa kuzuia. Hakuna. Unahitaji kuwaficha wachezaji wako, kuwaaminisha kwamba hii ni mechi ambayo tunahitaji kuzuia kuliko kushambulia zaidi. Wana huo uwezo wa kuweza kuzuia. Unanielewa? Kwa hiyo approach ya kwanza ikiwa away dhidi ya Berkane, anaelewa kwamba anaenda sehemu ambayo anaenda kucheza na timu bora kuliko mimi. That is fair comment. Huhitaji mganga kuja kukuambia kwamba Berkane current anacheza vizuri kuliko yeye. Sijui unanielewa? Lakini pia ana experience ya kucheza kwenye michuano. Unanielewa? Kwa hiyo Fadlu mpango kazi wake wa kwanza, I'm sure 100% kwamba ataenda kuzuia. Na I'm sure kwa sababu nakwambia kwa reference. Angalia namna ambavyo alicheza mechi dhidi ya Stellenbosch kule away. Mpango kazi ni kuzuia, walikubali kuzuia, lakini ukiangalia mechi ambayo walicheza pale ni Amani Complex, walikuwa wanashambulia kweli kweli kwa sababu wanataka kitu na wanajua kwa nyumbani. Kwa hiyo hiyo first 11 ambayo nimekutajia 100% ndio first 11 ambayo yeye ataenda nayo kule kuhakikisha kwamba anawa outshine Berkane.
Okay, labda mwisho kuna kinda mmoja Joshua Mutale Budo, kwa hivi viporo ambavyo wamecheza Simba ameonekana kuwa bora zaidi.
Yeah.
Vipi labda Fadlu Davids akamfanya kama option ya kwenda kucheza fainali ugenini inakuwaje?
Unajua kwenye option ambayo unaizungumzia unamtoa Mpanzu, unamtoa Kibu Denis ambao tayari una uhakika 100% kwamba wamekuwa na consistency kwenye mechi zote ambazo wamewapa. Then hiyo ni game ambayo ina pressure kweli kweli. Unahitaji wachezaji wako mahiri wale ambao wanakupa matokeo wawepo kwenye hilo eneo. Nitakwambia, unajua Joshua Mutale sio mchezaji mbaya.
Hakusajiliwa Simba kwa bahati mbaya, sawa? Lakini kitu ambacho amekutana nacho ile tunasema alikuwa anahitaji moment of adaptation, alikuwa anahitaji kupata muda wa kutosha kuweza kuizoea ligi, kuweza kuzoea mazingira mengine. Unafahamu ukienda ugenini namna ambavyo uta react ni tofauti na ukiwa nyumbani kwenu. Wachezaji wachache sana ambao wanakuja moja kwa moja waka adapt moja kwa moja. It happens. Hata Ulaya pia tunaona kuna wachezaji wanatoka ligi moja wanaenda ligi nyingine wana struggle. Kwa hiyo huyu Fadlu unampa credit kwamba amejitahidi kumrejesha, unaelewa? Anajaribu kumrejesha yule Mutale ambaye watu walikuwa wanamtarajia. Yule Mutale wa Power Dynamo, yule Mutale ambaye alicheza dhidi ya kwenye mechi ya Simba Day, watu wanamhitaji yule, ndio huyu ambaye anaanza kuonekana. Sawa? Kwa hiyo anahitaji time kabisa, huhitaji kumpanga kwenye game ambayo ina pressure kweli kweli kama hiyo, wakati tayari una wachezaji ambao hawana pressure. Kibu Denis acheze kwa pressure, Mpanzu acheze kwa pressure. Kwa sababu gani? Tunasema graph yao bado iko juu, unanielewa? Kwa hiyo huhitaji kubeti tena kumpanga mtu mwingine ambaye ndo kwanza unahitaji kugain momentum.
Asilimia labda za ushindi kwa Simba na RS Berkane unawapa ngapi kwa ngapi?
Kwenye mechi gani au yani zote ya nje?
Ya out, ya nje.
Simba anaingia kama timu ya pili kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo na nimekuambia mpango kazi wa kwanza hana, yani Fadlu Davids kama kocha na namna ambavyo namuona na approach mechi za away tena kwenye hizi no count stage, afu mnacheza finali, hauwezi kutaka kwenda kubishana nao wale jamaa. Wakiwa nyumbani ni wabora kweli kweli. Ukiangalia trend ya matokeo wakiwa nyumbani wanafunga sana wale jamaa, unanielewa? Kwa hiyo easily tu unaona kwamba hiyo mechi unampa Simba asilimia 40, unampa 60 Berkane kwa sababu ya experience na pia yuko nyumbani kwake.
Asante sana mwanangu.
Shukrani mwana.
Poa poa.